MFALME Zumaridi.
Karibu ndugu mtazamaji, uko nami mtumishi wa Mungu MFALME Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu, Mungu ndani yangu, mtumishi wa Mungu. Siku ya leo njema kabisa, ninakuletea kipindi kikubwa kabisa kizito ambacho kimesumbua wanadamu. Sikiliza, tuliza ufahamu wako. Kuna mambo makubwa, mambo mazito yaliyofunga jamii, yaliyofunga dunia, ambayo unaletewa kwa siku njema ya leo, Jumapili ya leo. Sikiliza kwa makini, yaani utulize kabisa ufahamu, maana yote yanayokuja mbele yako yanakuhusu, yanahusu maisha yako. Ndugu mtazamaji, mizimu ya ukoo imewafunga watoto, imewakandamiza mpaka wazee wanachana wetu.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba, waliozidi.
Laana za mizimu acha kabisa, watumishi wa Mungu. Laana za mizimu zinatisha, zinatikisa. Mizimu ndiyo iliyowafunga wanadamu duniani. Mizimu ndio imewakandamiza wanadamu duniani katika maisha yao. Mchawi mnalogwa, sawa, wachawi na kulokini, wachawi wanasapotiwa na mizimu yako. Mchawi hawezi akakuloga kama mizimu yako haijamsapoti. Mizimu yako hiyo hiyo inakugeuka, inamsapoti mchawi, anafanikisha kukuloga. Na hii mizimu imechangia. Unakuta familia magonjwa yanakuwa ni mengi, laana za magonjwa katika ukoo, mapresha, makisukari, HIV. Unakuta familia watu 12 wamekufa na HIV, watu 6 pressure, 6 HIV, 6 kisukari kwenye familia. Hizo ni laana. Inakuwaje kaka afya ya kisukari, dada afya ya kisukari, mjukuu afya ya kisukari, shangazi kisukari, mjomba kisukari, huyu pressure, huyu pressure, huyu kansa, huyu kansa. Magonjwa yanazungukana tu, yanazungukana tu, kifua kikuu yanazungukana tu. Hizo ni laana za ukoo, mamizimu ya ukoo. Mizimu inazaa laana. Mizimu, ndugu mtazamaji, inazaa laana, magonjwa. Sio tu mafanikio. Mizimu imekalia hata kwenye magonjwa. Ndugu mtazamaji, magonjwa kabisa, unakuta familia zina magonjwa, magonjwa, magonjwa. Baba anapokea mshahara, unaishia kwenye magonjwa. Laana, hakuna maendeleo. Kakiwanja uliko kanunua utakauza, kaploti kama utakauza, kwa sababu ndani ya familia kuna laana, kuna wagonjwa. Lazima na mshahara unapoingia, lazima unapochukua mshahara uende kuwatibu wagonjwa. Hakuna maendeleo. Mshahara unaochukua, wagonjwa hapa. Wagonjwa, mama yako mgonjwa na sukari, pressure imelazwa, yuko ICU, yuko Bugando, yuko Muhimbili, yuko KCMC. Pesa inazidi kutoka tu. Yaani mizimu inakutengenezea hata kama wewe uliyebarikiwa. Hata wewe uliye na kazi unapokea mshahara. Hata wewe ambaye una biashara yako inaenda vizuri. Mizimu hiyo inakutengenezea mpenyo wa kutoka pesa yako usifaidi. Wewe unafanya biashara mkubwa? Wewe unafanya kazi kwa mshahara, unapokea tu mshahara, unapigiwa simu, mama yuko Muhimbili na wewe ndio msaada. Kwenye familia yako peke yako msaada. Mshahara unaingia, mama yuko Muhimbili. Mshahara unaingia, mama KCMC, baba KCMC, mtoto ameugua ghafla. Kwa mshahara wako unapokuwa unaingia, unatawanyika sehemu ambapo hapazalishi. Unapomtibu mgonjwa hapo kanisani kutupa, hauzalishi, unatupa chooni pesa. Hawezi kuzalisha. Mama HIV, magonjwa makubwa, Kisukari, kansa, nini, magonjwa, mtoto anaanguka tu. Unamzungusha mtoto kwa waganga na waganga, hiyo ni pesa mshahara. Unajikuta mshahara mpaka unajikuta mshahara unafika, una madeni, unapokea mshahara, unalipa madeni. Unaanza tena kukopa, unapokea mshahara, unalipa madeni, unakopa tena madeni, unajikuta unaishi mfanyakazi kwa madeni kwa sababu ya mizimu ya magonjwa au laana zilizoko ndani ya Familia yako unapokea mshahara, unakuta tayari mshahara umeshautumia kwenye madeni kwa sababu ya kutibu watoto au ya kutibu wazazi au kujitibu wewe mwenyewe. Una labda una ugonjwa wa figo, kila wiki utoe shilingi 900,000 ya kunyonya sumu ndani ya mwili wako kwenye figo zako. Laana hizo. Hizo ni mizimu zinazozaa laana ambayo ni kuzimu. Unaona? Hiyo ni mizimu inazaa laana ambayo ni kuzimu. Kwa hiyo mali zako, pesa zako zinaishia kuzimu. Unazitawanya kwenye magonjwa, unazitawanya kwenye magonjwa. Wewe ambaye una unafuu, familia yako wengine hawana chochote. Unatawanya tena pesa kuwasaidia ambao hawana. Kwa hiyo unajikuta na wewe uliye nacho unakuwa kama wasio nacho. Kwa sababu familia yote imekuangalia wewe. Wewe uliye askari, wewe uliye TRA, wewe uliye mfanya biashara, familia yote watu wanane hawana kitu. Wanakuangalia wewe, unapopata ile faida au mshahara, wanakuomba, wanaumwa, lazima watibu watu. Kwa hiyo unajikuta unakula nao sahani moja ya umaskini. Huyo ni shetani anatafuta mpenyo wa kwamba wewe utoboke ili usifaidi pesa zako. Kwa ndugu mtazamaji wa Star TV, haya yote ambayo nimeongea, Mungu Baba sasa akaniambia kwamba mwanangu Mfalme Zumaridi, fanya sherehe. Naingia sasa kwenye sosi. Hii ndiyo sosi yenyewe. Fanya sherehe, chinja. Kila mmoja atakayeguswa ndani ya moyo wake akafika kwenye sherehe. Au akajiungamanisha akiwa Dar es Salaam, akiwa sehemu mbali, akajiungamanisha. Anaweza akatuma hata sadaka yoyote tu mbele za Mungu. Ukatuma hata sadaka kwamba mimi na mizimu hii, ngoja nitoe sadaka kwenye sherehe hii. Umeona? Labda itaniachia, itakuachia. Ndugu mtazamaji, haya yote ambayo nimeyaongea, Mungu Baba akaniambia naomba ufanye sherehe ya kuchinja kama jinsi mimi Mungu nilivyomwambia Musa kwa wana wa Israeli, kitabu cha Hesabu 15 mstari wa 2. Mungu Baba alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka ya kuteketeza manaziri yao, wanifanyie harufu mimi Mungu nipendezayo. Watoe sadaka ya kuchinja ng'ombe, mbuzi au kondoo, wafanye karamu, yani sherehe. Mungu alimwambia Musa, Mungu aliona laana kwa wana wa Israeli zimeenea zile laana. Ndipo Mungu akasema, kabla sijawapeleka katika nchi niwapayo, maana ya nchi ni baraka na mafanikio, watoe sadaka ya kuteketeza, ya kuchinja maagano. Iye sadaka ya kuchinja maagano hayo, ndugu mtazamaji wa Star TV, watakapochinja yale maagano, ndipo Mungu Baba atakapowabariki, wamwage damu ya kuchinja mabaya yote kupitia nguvu ya Mungu ndani ya Musa. Mungu alimwambia Musa, kona mimi ZumaridiNews akaniambia sasa, fanya sherehe. Fanya sherehe. Tangu nimeanza kufanya sherehe mimi ZumaridiNews nilikuwa sijawahi kupewa mafunuo ya mizimu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sherehe za kumshukuru Mungu, sherehe ya ukombozi wa dunia, sherehe ya shukrani kuwaleta kina Kanumba kuwaleta, sherehe ya kumshukuru kuwatengeneza. Kwa hiyo nimefanya sherehe zaidi ya 20 katika imani yangu, lakini kwa bado sijapata siri ya mizimu, ndugu mtazamaji. Na kama nilikuwa sijapata siri ya mizimu, ndugu mtazamaji, nisingeliweza kufanya jambo lolote, kwa sababu nilikuwa sijapata siri. Mungu nilipoingia kwenye maombi kwa maana kuvunja majira ya ukoo na laana za ukoo, ndipo Mungu akaniambia sasa, fanya sherehe, toa sadaka mwanangu Mfalme ZumaridiNews, mamlaka ya Bwana. Waambie watu watoe sadaka ya kwenda kujitenga na mizimu. Sadaka hiyo ifanyike sadaka ya kuteketeza maagano, makafara yaliyowafunga mpaka wanakoswa kazi, wanakuwa na maisha ya mitaani, maisha ya kwenye mitaro, maisha ya kucheza kubeti, maisha ya kutenda, kucheza mabingo bingo haya, kwa sababu wanakoswa ajira au mafanikio au wanakuwa na laana za magonjwa. Umeona? Ndipo Mungu akaniambia Nifanye sherehe. Nifanye sherehe ya kuteketeza maagano yaliyofunga wanadamu. Nikaambiwa ya kwamba yoyote atakayeguswa na kipindi hiki kikamgusa, anaweza akachangia kwa namba hizo zo utakazoziona hapo. Unaweza ukachangia leo kama na mimi nimeguswa, unachangia, unajiungamanisha na sherehe iliyoko mahali hapa kulingana na uwezo ulionao. Naweza ukajiungamanisha kwa ng'ombe nzima, mimi natoa pesa ya ng'ombe ili ichinjwe, au mimi mwenyewe nakuja. Umeona? Uje ili kusudi sherehe, tufanye sherehe ya kumwaga damu mbele za Mungu, kama jinsi Mungu alimwambia Musa amwage damu awatolee wana wa Israeli laana. Kwa hiyo wewe hii sherehe ni ya kukutolea laana dunia nzima, watu wote ndio watu wote mtakao nielewa kwa haya ambayo nimewaambia. Maana naamini kabisa haya yote aliyoongea ni Mungu ndani yangu, sio akili ya kibinadamu. Akili ya mwanadamu haiwezi kutambua mambo makubwa kama haya. Ni Mungu Baba. Huu ndio wakati wako wa ukombozi, ndugu mtazamaji. Ni wakati wako kufunguliwa, ndugu mtazamaji. Ni wakati wako, usipopuuzia, huu ndio wakati wa kufunguliwa. Kwa hiyo unaweza kutumia sadaka kwamba na mimi nahitaji ZumariDi nifunguliwe, nipate kazi, nifunguliwe, niwe mzima. Unaweza ukatuma sadaka, ukatoka katika namba hizo ambazo unaziona hapo chini, Utoe sadaka ujiungamanishe ndani ya sherehe tunaenda kuifanya tarehe 5 wiki ijayo, Jumapili wiki ijayo, kwa habari ya kuteketeza mizimu, laana za ukoo, umasikini, balaa zote, magonjwa na kadhalika. Umeona? Tumeandaa ng'ombe 15. Ndugu mtazamaji, kilo 1600 za mchele. Kwa hiyo nakuomba ndugu mtazamaji, ujiungamanishe kwa sadaka yako. Unaweza kutuma sadaka, wenda wewe watoto wako ni watukutu hujui. Watoto wako ni majambazi hujui. Leo nimekupa siri. Watoto wako wagonjwa hujui. Nimekupa siri leo. Haufanikiwi mpaka unazeeka, unaingia uzeeni, unatembea na bahasha tu, kazi haupati, hujui. Nimekupa siri leo. Wewe ambaye unayefuatilia kipindi hiki usidharau. Hii ni sauti ya Mungu inayoongea ndani ya mtumishi wake ZumariDi. Kwa sababu Mungu kama Mungu hauwezi ukamuona kwa macho ya damu na nyama akufungue wewe. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kisha anasema na mwanadamu, na huo ndio ufunguo wako endapo utanielewa na kusikia tamko hili nakwambia. Mungu alikaa ndani ya Musa akaongea na wana wa Israeli wakafanya. Mungu aliongea ndani ya Ibrahimu wakafanya. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Hauwezi ukamwona Mungu kwamba aseme na wewe live. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kisha anasema na mwanadamu, anampa sheria za kimbingu. Kwa hiyo sheria inayokupa sio mwanadamu anayetoa, anayetoa Mungu ndani ya mwanadamu, akufikishie mwanadamu upate msaada. Usiangalie cha dini. Mimi dini hapana, Mungu ni mmoja tunayemwabudu. Mungu ni mmoja tu. Wewe uliye Mroma, wewe uliye Muislamu, wewe uliye Msabato, wewe uliye nani, wote tunamwabudu Mungu mmoja. Kasoro watumishi tu. Lakini kasoro karama. Mungu anaweza kanipa mimi karama kubwa kuliko mwingine. Umeona? Lakini Mungu aliyeumba ni huyu, ni mmoja katika ufalme. Kwa hiyo nakuomba usiangalie kwamba mimi dini gani, inakuwaje, hakuna cha kuwaje, utakufa maskini. Utakufa maskini wakati msaada umeshakuja. Tuma sadaka yako mtumishi wa Baba. Tuma sadaka, jiungamanishe kwenye hii sherehe. Hiyo ni sherehe ya kuteketeza mabaya yaliyowafunga wanadamu, wanaishi maisha ya kubangaiza, maisha mabaya, maisha machafu yasiyokuwa na msaada. Kwa hiyo tunachinja kama Mungu jinsi alivyoniagiza, tumwage damu katika ulimwengu wa roho, tuteketeze mabaya, tuyachinje mabaya ambayo ni mizimu ya ukoo ya mababu mabibi, tuichinje, tuiweke mbele na sisi, tuone mwanga wa Mungu mbele ya maisha yetu. Kwa hiyo ninakukaribisha, kama una uwezo wa kuja, unaweza ukaja ukatoa sadaka ana kwa ana. Kama ni ya ng'ombe, kama ni ya mbuzi, kama ni ya kondoo, kama ni ya kuku, wewe mwenyewe kulingana na uwezo wako ulionao.
Sadaka ya ukombozi. Mungu Baba ameamua atutoe kwenye mizimu. Mungu Baba ameamua atuondoe ndani ya laana. Mungu Baba ameamua atutoe kwenye takataka, mamizimu ya ukoo yaliyotufunga, mamizimu ambao yanawapa sapoti wachawi na waganga kuturoga. Mungu ameamua atutenge na mizimu hiyo inayotufanya tuishi mitaroni, inayotufanya tuna elimu zetu tunakuwa majambazi, tuna elimu zetu tunacheza bao, tuna elimu zetu tunacheza kamari, tuna elimu zetu tunacheza mapuru ovyo ovyo. Kwa sababu hatuna kazi za kufanya, tunaamua kwenda mavijiwe huko kunywa makahawa, huku tunaongea uongo uongo tu, tunaanza kuongea Kiingereza kwa uongo uongo, kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda kujiegesha kwa habari ya ajira. Pamoja na wagonjwa tunahangaika. Wewe unayepokea mshahara, mshahara unaishia kwa wagonjwa. Wewe unayefanya biashara, biashara inaishia kwa wagonjwa. Malaana laana ya kuishi yanakuandama, yanakuandama. Tuma sadaka, laana zikuepuke. Tuma sadaka uteketeze, sadaka ya kuchinja, ya kuteketeza, ili kusudi tuungane pamoja kwenye hii sherehe. Ule moshi wa chakula cha sadaka unapovuka kwenda juu hivi, Mungu anaupokea ule moshi, unarudi na mafanikio katika maisha yetu, unarudi na uzima katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji, haya ni mafunuo ambayo Mungu Baba amenipa. Na mambo kama haya sasa ambayo Mungu anaendelea kunipa na kunifunulia, haya ndiyo ambayo yanawafanya wachungaji waniwinde mpaka kuniua, kwa sababu wao hawana mafunuo kama haya. Ndio yanawafanya sasa waniwinde kutaka kuniua. Hii yote ni kwa sababu ya kuongea kweli na kuwafungua watu fahamu. Watu hawapendi kweli. Kweli inapoletwa na Mungu, wanadamu wanataka kuizima kweli, wanataka waniue ili kweli izimike, na mimi sifi na kweli haizimiki, itaendelea tu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unakaribisha sana, unakaribisha ndugu askofu tusherekee, unakaribisha mchungaji pia tusherekee, unaniponda, unakaribisha pia uvunje mizimu ya ukoo wako, ili kusudi hata utumishi wako uende sambamba, usiabudu. Unakaribishwa ndugu mchungaji, ndugu askofu, tuje tuteketeze mizimu inayofunga mafanikio ya wanadamu na uzima wa wanadamu. Karibu sana. Watu tunatakiwa tuende tukaurithi ufalme. Tukiabudu mizimu tutaabudu kuzimu. Tukiabudu mizimu tutaishia kuzimu na mwisho wa siku jehanamu. Tukiabudu Mungu wa kweli ndani ya Zumaridi, kifua cha mfalme, tutamwabudu Mungu wa kweli. Mwisho wa siku baraka za duniani na mwisho wa siku katika ufalme wa Mungu, paradiso. Nimetumwa na Mungu. Sijazuka watumishi wa Baba, nimetokewa mwaka 1993 nikiwa darasa la tatu nikatokewa na Mungu. Yote haya ninayoyaleta kwako siyo ya kutunga, ni ya kutokewa. Kama nayatunga, ninayasoma wapi? Kwa sababu katika Bible mengine hayamo. Ninayasoma wapi haya? Kama natunga, nayasoma wapi? Nimejuzwa na Baba kutoka paradiso. Amenipa ufunguo wa wanadamu kupitia mizimu. Barikiwe sana ndugu mtazamaji.
Usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.